Kesho kutwa unaona nimevaa labda African Boy ya Jux, kesho kutwa ya J Mondi, unajua bana. Napita kote huko navaa, kesho naweza kukuta nimevaa ya Cheusi Dawa, ya Fid Q, yani mle mle mzee baba.
Okay. Nguo gani Millard Ayo akivaa anajisikia leo sijapendeza kabisa yani?
Sijapendeza, sijapendeza, sina uhakika, lakini kupendeza I mean, na ambao napenda zaidi ni t-shirt na jeans. Yeah man.
Okay. Yeah, ukitaka kupendeza zaidi yani ni t-shirt na jeans. Rangi ambazo unazipenda zaidi?
Black and white brother.
Kwa nini?
Basi tu ilitokea, yani hamna sababu maalum kihivyo. Ni black and white mimi napendaga yani.
Okay. Millard, acha tuzungumzie kidogo ni faster faster kuhusiana na mchango wako mzima yani. Clouds FM bado upo ama umeshatoka sasa hivi?
Bado nipo Clouds.
Kipindi gani ambacho unafanya pale?
Nafanya amplifier.
Amplifier.
Yeah.
Okay. Yo, Afrimax TV, mambo vipi? Inakuwaje bana? Yeah, kumbuka kusubscribe ili kusudi burudani iweze kuwa poa zaidi kwenye simu yako. Ukiwa na simu unaweza kuona habari nyingi za kila aina kupitia Afrimax TV. Jina langu naitwa Bakti na leo hii niko na superstar mmoja, yani kwenye social medias, kwenye nini, kama unaangalia YouTube, anaitwa Millard Ayo kutokea Tanzania. Leo niko naye hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye. Yuko Rwanda lakini sijajua sababu ambayo imemleta Rwanda. Kwa hiyo tumekutana naye hapa tuweze kuzungumza naye maneno mawili matatu, alafu pia tuweze kuangalia burudani inaelekea vipi. Millard Ayo ndo huyu hapa. Mambo vipi kaka?
Bwana poa kabisa bro, uko fresh?
Niko poa sana.
Sawa.
Leo nafurahi sana kuzungumza na wewe kwa sababu mara nyingi wewe unakuwa unafanyisha watu interview, lakini leo mtu ambaye anafanyisha interview nataka nimfanyishe leo.
Haina noma kabisa bro, karibu sana.
Okay. Rwanda umekuja kufanya nini kwanza? Kitu cha kwanza.
Rwanda nimekuja kwa ajili ya East Africa Got Talent. Tunajua kwamba ni show ambayo imezinduliwa East Africa au Afrika Mashariki, na Rwanda imekuwa ni miongoni mwa nchi nne zilizochaguliwa za Afrika Mashariki kuwa East Africa Got Talent, kushiriki kwenye East Africa Got Talent. Ni bonge moja la talent show na itachukua watu 30 kila nchi, kutokea Rwanda watu 30, Tanzania watu 30, Uganda watu 30 na Kenya watu 30. Watakwenda Nairobi, Kenya pale kwa ajili ya kupiga kambi, kwa ajili ya kuonyesha vipaji. Na uzuri ni kwamba hamna limit kwenye umri, hamna limit kwenye kipaji. Unacheza mpira, una danadana, una vionjo vyako, una mziki, una dancers, una kupiga biti kwa mdomo, unakula chapati kwa dakika 2, dakika chapati 20 and all that. Yani nimetolea mfano wa vipaji mbalimbali ambavyo unaweza. So anaweza kawa ni mtoto wa mwaka mmoja, mzee wa miaka 100, yani hamna limit kwenye umri.
Okay. Millard Ayo ni mtu gani kwa wasiomjua, yani labda wanataka kujua Millard Ayo ana mke, ana watoto, ana nini? Unaona bana?
Millard Ayo ni mtangazaji tu, ni mtangazaji ambaye anafanya kazi kwenye redio na TV, lakini pia ana online media ambayo ni Millard Ayo kwenye YouTube and kwenye Instagram, Facebook na Twitter the same name.
Okay. Millard Ayo, nini unachokipenda zaidi katika maisha yako? Yaani ama kitu gani ambacho kikiona unaweza kujisikia raha sana ukasema da, bwana hapa mimi niko fresh.
Popote ambapo kuna tabasamu, popote ambapo kuna amani, popote ambapo kuna furaha, mimi ndo furaha yangu.
Nini Millard Ayo ambacho hakipendi kabisa, yani akikiona anajisikia kwa nini naona kitu kama hiki kwenye maisha yangu?
Mtu yeyote kusingiziwa uongo au kusingiziwa kitu ambacho hajasema. Yeah.
Okay. Millard Ayo ni lini ameingia kwenye media na ameanza vipi yani kuweza kutangaza, mpaka leo alipofikia hapa? Yani tupatie story fupi ya hiyo safari yako na umeanza vipi?
Mimi nimeingia kwenye media mwaka 2000 na rasmi ilikuwa mwaka 2004. TVZ Zanzibar, baadaye nikaja Wapo Radio Da, nikaja ITV Radio 1 na sasa hivi niko Clouds.
Okay. Katika safari yako ya media ni kitu gani ambacho kilikuwa kibaya zaidi kwako na huwezi kusahau, yani mpaka leo utakuwa unakikumbuka unasema da, hii siku ilikuwa mbaya sana kwangu?
Ni kukataliwa kazi kwenye redio mbalimbali, japokuwa sichukulii kama ni mbaya, nachukulia kama ni kitu ambacho kiliniumiza, lakini sasa hivi nikikaa nikifikiria naona hakikuwa kibaya, kilinipa spirit zaidi ya kupambana zaidi, kuonesha talent yangu zaidi ili kupata nafasi.
Millard Ayo leo amevaa Born to Shine. Hii inamaanisha nini?
Born to Shine bana, hii ni clothing line ya my brother, homeboy brother anaitwa Dozen B12 Twangala kutokea kwenye XXL ya Clouds FM. Na siku zote huwa navaa brand za Tanzania mbalimbali. So leo nimevaa Born to Shine, kesho utaona nimepiga micharazo ya Mr Blue. Kesho kutwa utaona nimevaa labda African Boy ya Jux, kesho kutwa ya J Mondi, unajua bana. Napita kote huko navaa, kesho naweza kukuta nimevaa ya Cheusi Dawa ya Fid Q. Yani mle mle mzee baba.
Okay. Nguo gani Millard Ayo akivaa anajisikia leo sijapendeza kabisa yani?
Sijapendeza, sina uhakika, lakini kupendeza I mean, na ambao napenda zaidi ni t-shirt na jeans. Yeah man.
Okay. Yeah, ukitaka kupendeza zaidi yani ni t-shirt na jeans. Rangi ambazo unazipenda zaidi?
Black and white brother.
Kwa nini?
Basi tu ilitokea, yani hamna sababu maalum kihivyo. Ni black and white mimi napendaga yani.
Okay. Millard, acha tuzungumzie kidogo ni faster faster kuhusiana na mchango wako mzima yani. Clouds FM bado upo ama umeshatoka sasa hivi?
Bado nipo Clouds.
Kipindi gani ambacho unafanya pale?
Nafanya Amplifier.
Amplifier.
Yeah.
Okay, yeah, Clouds FM unaweza ukaizungumzia nini kwa sababu ni moja kati ya media ambayo imekufanya uweze kushine sana yani.
Clouds ni familia na si no disrespect, siwavunjie heshima ambao nimefanya nao kazi kabla, lakini sijawahi kufanya kazi kwenye media yenye urafiki na undugu kama Clouds, especially uhusiano kati ya boss na mtendakazi, yani mimi na boss wangu.
Okay.
Yeah.
Marehemu Ruge unamzungumzia nini kwa sasa hivi? Yani katika mziki wako, safari ya utangazaji wako unaweza kumzungumzia nini yani?
Kiukweli Mwenyezi Mungu aendelee ampumzishe salama. Hatuwezi kumsahau, sio mimi tu, ni wengi sana ambao Ruge Mutahaba alitupa nafasi, alituamini, lakini pia hakuangalia tumesoma mpaka wapi, hakuangalia kama tuna degree ama diploma. Haimaanishi kwamba elimu haina umuhimu, lakini alitupa nafasi wale ambao tulikuwa tuna talent au ambao tuliamini tuna vipaji, lakini hatukuwa tumesoma wala hatukuwa tumeperform vizuri darasani kwenye masomo. Yeah.
Okay. Kitu gani ambacho kinakufanya umkumbuke zaidi yani? Yani huwezi kumsahau kwa chochote kile.
Yeah, kitendo cha mtu kukupa nafasi kwa sababu ya kipaji chako, haijalishi umevaaje, haijalishi haujala, haijalishi yani una hali gani, una muonekano mbaya kiasi gani, ni kitendo ambacho sio kila mmoja anafanya.
Okay.
Ukiangalia watu wengi sana wametoka Bongo, wanaishi sasa hivi kwa sababu ya talent zao. Ni kwa sababu Mr. Ruge Mutahaba marehemu aliwaamini na akawapa nafasi. Kwa hiyo alituonyesha kwamba tusijaji watu kwa muonekano wao, tusijaji watu kwa sababu hawajasoma, au tusijaji watu kwa sababu hawakufaulu darasani and all that.
Millard Ayo kwa sasa hivi unaendesha kipindi fulani yani katika YouTube channel ambayo ni kubwa sana, imekuwa maarufu sana East Africa, nadhani hata dunia kwa sasa hivi, au sio bana?
Nashukuru sana.
Uko na subscribers wangapi?
Sasa hivi ni 1,800,000 kama sijakosea.
Kwa East Africa mtu kuwa na channel ya YouTube na akapata watu ni kitu kikolea sana. Wewe unajiona kama mtu ngapi uko na watu wengi hivyo?
Hiyo ni ngumu kidogo. Hiyo sitaweza kujua kwa haraka haraka sasa hivi, labda mpaka nirudi niangalie.
Okay. Kitu gani ambacho kimekupandisha na ukapata views nyingi sana, ukapata subscribers wengi sana kupitia YouTube?
Nadhani cha kwanza ni upendo tu. Ni upendo na Watanzania walinipokea kama kijana wao na wakasupport kazi zangu, na mimi nikawajitahidi kuwahudumia kadri ambavyo nimeweza.
Okay. YouTube channel kuna sometimes wengi wakianzisha hivi wakitoa habari fulani inafungwa. Kuna zile penalties ambazo unapigwa na YouTube. Haijawahi kutokea wewe?
Inatokea kwa mfano kuna wakati ripota wangu alikuwa anamrekodi mtu interview, background nyuma kulikuwa kuna muziki unapiga Chris Brown. Kwa hiyo ile baadaye ikaenda ikaleta shida, lakini haikuwa kesi kubwa, tunamshukuru Mungu.
Okay, kuna time ambapo ukiwa unaendesha hii YouTube channel kuna wakati ambapo unaweza ukatoa habari lakini kuna kitu ambacho kinaitwa titles. Titles zinakuwa ni shida sana. Hujawahi kufanya title ukakosana na mtu akwambia da, umeniuliza habari hivi na hivi lakini title umeniwekea inakuwa tofauti sana?
Kusema kweli hapana. Hapana, mimi huwa ni mimi napendaga kusimamia ukweli na napendaga kujenga uaminifu.
Bana, shukuru sana mwanangu. Kesho kutwa naona nimevaa labda African Boy ya Jux, kesho kutwa ya J Mondi, unajua bana. Napita kote huko navaa, kesho naweza kukuta nimevaa ya Cheusi Dawa, ya Fid Q. Yaani mle mle mzee baba.
Okay. Nguo gani Millard Ayo akivaa anajisikia leo sijapendeza kabisa yani?
Sijapendeza. Sijapendeza, sina uhakika, lakini kupendeza I mean, na ambao napenda zaidi ni t-shirt na jeans. Yeah man.
Okay. Yeah, ukitaka kupendeza zaidi yani ni t-shirt na jeans. Rangi ambazo unazipenda zaidi?
Black and white brother.
Kwa nini?
Basi tu ilitokea, yani hamna sababu maalum kihivyo. Ni black and white mimi napendaga yani.
Okay. Millard, acha tuzungumzie kidogo ni faster faster kuhusiana na mchango wako mzima yani. Clouds FM bado upo ama umeshatoka sasa hivi?
Bado nipo Clouds.
Kipindi gani ambacho unafanya pale?
Nafanya Amplifier.
Amplifier.
Yeah.
Okay, yeah, Clouds FM unaweza ukaizungumzia nini kwa sababu ni moja kati ya media ambayo imekufanya uweze kushine sana yani.
Clouds ni familia na si no disrespect, siwavunjie heshima ambao nimefanya nao kazi kabla, lakini sijawahi kufanya kazi kwenye media yenye urafiki na undugu kama Clouds, especially uhusiano kati ya boss na mtendakazi, yani mimi na boss wangu.
Okay.
Yeah.
Marehemu Ruge unamzungumzia nini kwa sasa hivi? Yani katika mziki wako, safari ya utangazaji wako unaweza kumzungumzia nini yani?
Kiukweli Mwenyezi Mungu aendelee ampumzishe salama. Hatuwezi kumsahau, sio mimi tu, ni wengi sana ambao Ruge Mutahaba alitupa nafasi, alituamini, lakini pia hakuangalia tumesoma mpaka wapi, hakuangalia kama tuna degree ama diploma. Haimaanishi kwamba elimu haina umuhimu, lakini alitupa nafasi wale ambao tulikuwa tuna talent au ambao tuliamini tuna vipaji, lakini hatukuwa tumesoma wala hatukuwa tumeperform vizuri darasani kwenye masomo. Yeah.
Okay. Kitu gani ambacho kinakufanya umkumbuke zaidi yani? Yani huwezi kumsahau kwa chochote kile.
Yeah, kitendo cha mtu kukupa nafasi kwa sababu ya kipaji chako, haijalishi umevaaje, haijalishi haujala, haijalishi yani una hali gani, una muonekano mbaya kiasi gani, ni kitendo ambacho sio kila mmoja anafanya.
Okay.
Ukiangalia watu wengi sana wametoka Bongo, wanaishi sasa hivi kwa sababu ya talent zao. Ni kwa sababu Mr. Ruge Mutahaba marehemu aliwaamini na akawapa nafasi. Kwa hiyo alituonyesha kwamba tusijaji watu kwa muonekano wao, tusijaji watu kwa sababu hawajasoma, au tusijaji watu kwa sababu hawakufaulu darasani and all that.